Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kwa majina naitwa Mchungaji Abiudi Solomon wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania, ambaye nahudumu hapa Nyabirongo, lakini pia ni mkurugenzi idara ya vijana jimbo letu la Mwanza. Mimi pamoja na kazi hii ambayo leo tumekuwa nayo, nimemshukuru Mungu kwamba ametuwezesha, kwa sababu tulikuwa tukiifanya huko nyuma kabla hatujaifanyia uzinduzi rasmi. Tumewasaidia vijana zaidi ya 30 ambao wako sasa kwenye vyuo, wengine wako kwenye vyuo vya utalii, wengine tumewasaidia kupata fedha hata za kwenda form 5, wakati mwingine ni kwa ajili ya kuwanunulia mahitaji na nini, na wengine wako kwenye vyuo vya nursing na ualimu. Na wanapoleta mahitaji haya tumekuwa tukiyafanya pamoja na kanisa na nikiwa kama kiongozi wao mkuu wa mahali hapa. Lakini sasa leo tumeona, tumewiwa kuona kwamba ni vizuri sasa tuanzishe au tuzindue rasmi huu mpango ili sasa uweze kufahamika na jamii na watu mbalimbali wenye mapenzi mema wanaweza wakaona kwamba ni nini tunafanya na wanaweza wakaunga mkono. Tunawakaribisha sana wale ambao Mungu atawapa neema kuweka chochote kwenye huu mfuko wa Gusa Jamii, ambao kimsingi tumeamua kuwatafuta hao watoto ambao walikuwa na hali mbaya. Tunao walimu wao hapa watawaambia, tunao watoto mmewaona, wengine hata viatu kabisa hamna, uniform hawana, tumevinunua. Lakini kilichotusababisha mpaka tumefikia kwenye hatua hiyo, tuna mradi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti au kusindika mafuta ya alizeti. Ni mradi unaosimamiwa na wamama ambao wanaitwa Susuni Women Sunflower. Hawa wamama wameanzisha kazi moja inaitwa Gusa Jamii ambao wako hapa kanisani. Tumeshirikiana na wao, tumetafuta fedha kutoka pia maeneo mengine, tumeamua kufanya hili zoezi. Asanteni.
Nini wito wako sasa kwa makanisa mengine kuiga mfano huu, kuendelea kusaidia watu wenye mahitaji hususani wanafunzi ili waweze kupata haki zao za msingi ikiwemo elimu?
Wito wangu ni kwamba haya mambo, mwandishi, ni maono na inategemea na kila mchungaji maono yake, lakini ukweli ni kwamba kwa kata ya Susuni kuna baadhi ya wachungaji tumedhamiria kuwasaidia, na ningewaomba wale wote watakaoona kwamba ni vema tufanye kazi hii hata kwenye makanisa yao watuambie hitaji la chochote, na sisi tunaweza tukapeleka pale na wakawasaidia. Tungependa kuona kwamba watoto waliokuwa wamekwama, kwa sababu historically hii jamii iliwahi kukumbana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa watoto wenye mazingira magumu ni wengi, watoto wenye shida na uhitaji ni wengi. Sasa mimi nashukuru kanisa wananielewa na niwashukuru sana pale tulipoamua kuliweka pamoja, tumeamua kuifanya hilo. Kwa wito wangu mimi nawahamasisha jamii, tofauti hata na makanisa na watu mbalimbali. Tumeona kiongozi wa serikali hapo, mwenyekiti amesema ni vizuri tutengeneze mfumo wa kusaidia watoto ili wajisikie kama watoto ambao wanao wazazi.
Kwa majina anaitwa Shabani Hassan, ni mwalimu wa shule ya msingi Mgwera. Katika huu mpango wa Gusa Jamii, kwa kweli imewasaidia sana wanafunzi waliopewa hapa, kwa sababu hizi changamoto tulikuwa tunakutana nazo. Kuna wanafunzi wengi sana wanakosa viatu, wanakosa uniform, mpaka hadi kuna wengine wanaahirisha masomo kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo kama hizi za kukosa uniform, kukosa pamoja na viatu. Kwa mfano huyu mwanafunzi Jennifer, huyu mwanafunzi alikuwa hana viatu, mimi nilifuatilia mpaka nyumbani kwao, mpaka ikabidi wengine tukawa tunawanunulia malapa na wanakuja shuleni. Kwa hiyo huu mpango ninaomba ndani ya mkurugenzi wao wasaidie sana, kwa sababu na wasishie hapa tu. Mimi nashauri wawafuatilie mpaka maendeleo yao ya hawa watoto shuleni. Ikiwezekana kama kuna mtoto anafanya vizuri waweze kumwendeleza zaidi na kuweza kumsaidia katika elimu ya sekondari pamoja na chuoni. Na tunashukuru sana kwa msaada waliowapatia.
Asante. Mimi naitwa Neema Mantago. Mzaliwa wa Tarime nani Nkende. Mimi mradi nimeupokea kwa mikono miwili. Gusa Jamii nimeupokea vizuri sana kwa sababu watu wengi wanadharau dini, lakini sisi tunawakusanya, tunakuwa pamoja, tunawakusanya wanakuwa pamoja, wanakubali mchungaji wetu anawasaidia kama hivyo, wamefurahi.
Wameondoka watoto yatima, kama mtoto uliokuja hapo amefiwa, hawana mama wala baba. Tunashukuru sana.
Kupitia kanisa mmefanya umisheni mkubwa sana, niwapongeze. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa yapo mengi sana, lakini hayagusi jamii moja kwa moja kwa maana ya kimwili, yanagusa jamii kwa maana ya kiroho. Lakini hatuwezi kuishi tu kiroho. Naeleweka jamani? Hatuwezi kuishi tu nini? Kiroho. Tunatakiwa tukiwa hapa duniani na mambo mengine ya duniani hapa, ikiwa ni mavazi, kuzingatia swala la elimu kama tulivyofanya siku ya leo, watoto wetu wamependeza. Maana yake kama mtoto alikuwa anatoka kwenye mazingira magumu, maana yake uwezo wa kupata uniform ni si rahisi, lakini anaenda kuchanganyikana na wenzake, wakati mwingine anaona kama ni mtu aliyetengwa, lakini kwa kutumia nafasi ya kanisa, kanisa limechukua nafasi yake, maana yake limeunganisha watoto hawa na watoto.
Ni mwana na kanisa hili, nafikiri mtakapokuwa shuleni mjitahidi sana kusoma. Wale ambao watakuwa wanafanya vizuri, tunaweza tukapata watoto wa mmoja ama wawili tukawasponsor katika elimu ya juu, kanisa likawalipia. Kwa hivyo nawaombeni kwa jina la Yesu Kristo, mwende shuleni mjitahidi sana. Bwana Yesu asifiwe.